Mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu wanahisi kule wanaweza wakapata kitu ambacho kinaongeza thamani. Kwa hiyo nadhani zawadi ndio ilikuwa tatizo, lakini pia waandaaji kuna wakati
Hata sasa hivi wanaenda kucheza zawadi nini?
sijajua, inawezekana wamekuja na plan nyingine. Na pia kumbuka, miongoni mwa mikataba ambayo mfano klabu kama Yanga imeingia hii ya Azam TV, ya Yanga TV, miongoni ni pamoja na kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, kwamba kama utakuwa unashiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa kuna mileage utakuwa unawaongezea wale wadhamini wako.
TV Rice.
Ukicheza sijui mechi za kirafiki kuna mileage unaongeza. Sasa unaweza ukacover ile gap la mechi za kirafiki ambazo utainkaa cost kubwa, ukashiriki kwenye mashindano ambayo kama utashinda utapata kitu, utaongeza morale, lakini pia utaongeza value kwa yule ambaye amewekeza kwako. Kwa Yanga, Azam na wengine ambao wanashiriki ina faida kubwa. Nazungumzia sasa msimu huu, hilo la kwamba msimu uliopita kulikuwa na sintofahamu na kadhalika. Kwa msimu huu nawaangalia Azam, ukiwaangalia wana maingizo kama matatu so far mapya.
Na bado wataendelea kuingia.
Haya. Wa Yanga bila shaka na nyewe tutatarajia wataongeza watashusha container la vifaa vipya, inawezekana.
Vifaa vya kuchezea au wachezaji.
Wachezaji si ndio vifaa lambano?
Ndio ni sehemu ya kutengeneza kikosi kipya, yes.
Kipya au wanaboresha kilicho nacho. Lambano, Yanga inaboresha kikosi alichonacho, wanashusha kikosi kipya.
Kipya sasa kama ukishaleta wachezaji 8 unajua kikosi kipya hicho.
Okay, tutaangalia
Kwa sababu wachezaji 7 wanaruhusiwa kucheza mechi.
Sasa.
Lakini kipindi cha nyuma Priva michuano hii ilikuwa inatengeneza timu kujiandaa na michuano hiyo uliokuwa unasema klabu bingwa. Yaani nchi klabu kwa ukanda wenu mnaanza kwanza kujipima, mnajipima, mnajiandaa ili mtakapotoka kwenye mipaka ya zoni yenu mnakuwa mmeshakomaa.
Mnajipima, mna kina chenu cha imani.
Sasa nafikiri kuna muda ilipoteza timing.
Mara inakuja.
Yaani muda unaochezwa inakuwa sasa haisaidii klabu. Ikawa sasa mlengo ni kuna gepu gani watu waje wacheze tu. Yaani inakaa tu kuna nafasi gani kwa wakati huu ili mashindano yachezwe. Lakini yalivyokuwa mwanzoni yalikuwa na lengo hiyo, kuviandaa vilabu vya ukanda huu kujiandaa kwa ajili ya michuano ya ngazi ya vilabu ya Afrika.
Kwa maana yake timing hii si mbaya.
Kwa sasa hivi walivyokuja muda huu wanaweza kuwa kwenye muda sahihi vile vile. Yaani wamekuja kwenye muda sahihi sasa kwa lengo lililokuwa kipindi cha nyuma.
Wakajenga cha nyuma. Kwa of course sasa ndio maana nikataja kwa mfano timu kama Azam wamewekeza, maana yake wanahitaji kuangalia wale vijana wao walioleta wapya. Yanga kama itashusha vifaa vipya vikienda kupokelewa pale airport vikija, wataenda kuangalia pia katika mashindano ya CECAFA watafanya nini. Nimewaona Simba, nadhani wanahitaji muda wa kupumzika.
Nafikiri kama kuna nafasi timu zilizopata nafasi ya ushiriki wa michuano ya kimataifa, wawakilishi wetu wangepewa nafasi ya kucheza.
Muhimu.
Biashara apewe nafasi ya kucheza. Kama hivyo Simba apewe nafasi ya kucheza.
Simba kakataa.
Sasa hiyo kakataa, lakini itakiwa priority wapewe hawa. Simba, Yanga, Azam na Biashara.
Azam biashara.
Kwa kama Simba kachomoa, awekwe Biashara United ya Mara wacheze nao, wajenge kikosi chao, kwa sababu wanaanza walau kuona sasa lile joto la lile joto, Umeelewa?
Ligi kimataifa inakuwa hivi. Timu za wageni zinakuwa hivi. Of course inasaidia.
Kwa hiyo kwa huu muda umekuja vizuri, lakini issue inakuja yanachezwa pengine muda mwingine ambao ukiangalia unajiuliza sasa hapa lengo ni nini? Tunacheza kukamilisha tu tuonekane tumefanya mashindano au tunatafuta nini? Lakini kwa msimu huu inawezekana amekuja muda sahihi. Sasa issue Simba wanaweza wakawa wao wana hoja zao.
Of course Simba wametoka kucheza mashindano mengi.
Wanahitaji kupumzika kwa sababu jana alisha tarehe 15.
Wanahitaji kupumzika.
Tarehe 15 ikiisha pale kwa sababu Septemba kwa vyovyote vile inabidi msimu uanze.
Una kama wiki mbili tu. Kipigwe. Sasa
Kwa hiyo pale wiki mbili Septemba ligi hii hapa inarudi tena na michuano mingine. Alafu nani wale Septemba ngapi? 10.
10.
10 tu unaanza kukabidhiwa nani wa kumpunguza kwenye klabu bingwa.
Unaanza kumpumzika bingwa. Of course kwa Simba nawaelewa, muda ni mfupi. Inawezekana pia plani yao kama wanataka kuja na ile Super Cup yao au wana mechi zao za kirafiki wamejiandaa.
Super Cup watachezesha wapi, muda gani?
Hayo ni si wiki moja, Lombano. Ni wiki moja tu Super Cup.
Sasa kama Super Cup si bora ucheze hii.
Au wanataka kwenda nje ya nchi, wanataka kwenda.
Kama Super Cup si bora ucheze michuano hii. Sasa unakataa michuano afu unataka Super Cup.
Sasa wanaogopa labda kwenye mashindano haya mechi zitakuwa tafu zaidi. Alafu pia unajua hakuna kitu kinacholindwa kama heshima. Wakati wewe unakamia, wewe umeenda kule kwa ajili ya pre-season, mwenzio anakamia.
Akikufunga kwa kutoa relini anaanza kujitapa mtaani, anazunguka mtaani hapa nimempiga.
Kwa hiyo kwa kifupi kitabu kifungwe. Kifunguliwe kingine.
Kifunguliwe kingine.
Kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii. Haya masuala tunakuja kukutana huku na kuja kunikamia. Inawezekana, lakini pia naona wanahitaji pia muda wachezaji wao kupumzika na nini, kwa sababu wachezaji si maroboti Luambano.
Of course ni watu.
Inawezekana wao wameandaa kwamba kuanzia labda Oktoba, I mean, Agosti 15 kwenda mbele ndo tuanza kuwarudisha wachezaji kambini. Wakati wewe hapo ndo umeplani haya mashindano ya CECAFA yaishe. Kwa hiyo unawezekana wanahitaji pia vijana wao kupumzika. Sitaki kuwalaumu sana, ila kwa hawa wengine ambao ndo wanatengeneza, wako kwenye project, kwenye mradi hawa.
Wanabidi ndo huu ndo wakati wao kuangalia.
Ndo wakati wao wa kutengeneza mradi wao.
Bana, hiyo inahusiana na michuano ya CECAFA ambayo inataraji kuanza tarehe 1 mwezi ujao. Lakini lile vuguvugu la mchezo wa watani wa jadi ambao ulipigwa jana pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, bado joto lake linaendelea kuvuma, na ule msemo ukiona mwenzako ananyolewa tia maji, ndivyo unaweza kusemwa na baadhi ya mashabiki wa Simba katika eneo la Kibirizi kule Kigoma, ambapo wao walinyolewa nywele na kupikiwa vyakula vya aina mbalimbali. Hii ilikuwa Julai 4 baada ya Julai 3 kupokea kipigo kutoka kwa mtani wao. Na leo eneo hilo hilo Kibirizi, mashabiki wa Yanga nao wamefanyiwa vivyo hivyo na watani wao wa Simba baada ya jana kufungwa katika fainali ya kombe la TFF. Na mengine yaliyojiri katika tukio hilo, mwenzetu Emmanuel Matinde kutoka pale Kigoma anaelezea zaidi.
Ni utamaduni ambao unazidi kukua siku hadi siku na mapya huibuka hapa. Leo nakupa mambo mawili makubwa ambayo yamejiri hapa. Moja, shabiki mmoja wa Yanga amevishwa shanga kiunoni, na pili, shabiki mmoja wa Yanga amevalishwa jezi ya Simba kama ishara ya kusilimishwa, ingawa yeye amekataa kata kata kwamba hawezi kuhama Jangwani.
Siwezi kuisaliti Yanga yangu, natumikia adhabu kwa siku ya leo.
Adhabu ya nini?
Natumikia adhabu ya jinsi.
Na hii ni nini hii? Hii ni nini?
Sababu.
Umepewa?
Nimepewa, nimezawadiwa na wana Simba.
Lakini haya yakijiri, mashabiki wa Simba na Yanga wanaeleza matarajio yao kwa ajili ya msimu ujao wa 21-22.
Sisi kama Yanga, matarajio yetu makubwa kwenye timu yetu ni kuboresha kikosi. Tunaamini wadhamini wa klabu ya Yanga wamejiandaa kuboresha kikosi, na mfumo wa mabadiliko ya timu nao umeongeza chachu katika klabu. Usajili unayofanywa na Yanga unafanya tuchukue kombe raundi ya kwanza msimu ujao, na unafanya Yanga kuhakikisha na matumaini ya kucheza nusu fainali klabu bingwa. Timu iko vizuri, tuna matumaini na timu.
Matarajio yetu kama sisi kama wanasimba ni kwa ajili ya maandalizi ya mwaka ujao tufanye vema zaidi kwenye ligi ya ndani, lakini pia kwenye klabu bingwa barani Afrika. Tuna matarajio yetu ni kwamba tufanye usajili ulio bora tena, kwa sababu wapo watakaoondoka, lakini tufanye makuu zaidi kuliko tulivyofanya mwaka huu.
Yote kwa yote, msimu wa 2021 umekamilika, lakini umeacha historia kubwa kwa mashabiki wa Kigoma. Incredible story ambayo watu wa Kigoma wataizungumza kwa miaka mingi ijayo, kwa mechi ya dabi kuchezwa katika mji huu kwenye dimba la Lake Tanganyika. Kutoka